Upcoming. Yeah, man.
Unaambiwa heyo squeezer, mimi nafuna kama msebenzoni, if you want to talk about money usipite njia moja nami. Huyu anaitwa Boy Hustler. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Jina langu naitwa Nodo Miz, japokuwa dada fulani wakali wanaita mtu na sauti yake. Inawezekana kama jisifia, lakini swali ni moja tunakuhusu kama ya kuhusu mwanangu navunga mdogo mdogo kama kijatokea kitu chochote kile. Karibu sana katika Street Upcoming ya CMB Bright TV. Big shout out kutosha kwamba tayari usha subscribe, usha like na usha comment pia kupitia CMB Bright TV. Leo katika Street Upcoming niko na moja kati ya washikaji ambao wanaweza kufanya vizuri sana kunako game ya hip hop nchini Tanzania. Naye si mwingine anajulikana kama Kisogo in the building. Do not da da da, do not go nowhere. Hii hapa inaitwa Street Upcoming. Baba, inakuwaje?
Kama kawaida niambie.
Sana wasanii wa hip hop na nyinyi mnapoaga sana hivi.
Da fresh, tunajua tunazingatia misingi.
Sababu hip hop watu fulani hivi wanajiweka gani kivyao vyao, yani hawataki masuala ya kushare sina bongo flava, wao wako kivyao vyao.
Ya, kwa sababu tunajua sisi tunakuwa na misingi, si wagumu. So unajua kiangalia kama mtu amekaa mgumu, yani yeah.
Mbona ngumu katika video zenu tunaona mnapakwa na makeup.
Ah, no, sio kweli.
Mimi simeona video ya FDQ ile pale ile nini bongo hip hop kakala na makeup mzee.
Sio kweli, sio kweli.
Director Khalfani akampiga.
Ah, sio kweli.
Kwa nyie watu wa hip hop mnakuwa na misingi yenu.
Sio kweli. Yeah.
Ipi hiyo misingi yenu ambayo nyie inawatenganisha na bongo flava?
Ah, kwa sababu unajua sasa hivi kwanza mziki umepanuka sana. Mziki ni tofauti na zamani, kwa sababu zamani tulikuwa tunaamini kwamba nikichana kama nikiwa pili watu ndo nitaenda, lakini sasa hivi ni vitu vili tofauti na zamani. Watu walikuwa wanaamini kwamba mwana hip hop unatakiwa uvae nguo fulani ambazo zinakuwa kama kina 50 Cent,
Kama msuruali huo.
misuruali mikubwa. Kwa hiyo maana sasa hivi imekuja kuwa tofauti, ndio maana wanakuwa wanatufananisha na watu ambao wanaoimba. Ya, kwa sababu kuna siku moja mimi nimeenda Tongwe Record pale kwa Bin Laden. Nimefika pale, nilipofika jamaa yeye akajua kwamba, nikamkuta mshikaji mmoja alikuwa na rap. Rap pale wakawa wanatafuta chorus. Nilipofika akasema, da, afadhali mwanangu umefika. Yule mshikaji akaniambia afadhali umefika. Nikamwambia vipi? Akaniambia da, kuna chorus hapa tunaitafutia. Tunataka tufanyeje? Unyonge. Da, nilicheka. Nikamwambia mbona mimi sio mwimbaji? Mbona mimi sio mwimbaji? Akasema da. Nikasema mimi na rap. Kwanza Bin Laden alishangaa kwamba wewe una rap, wewe ni mwana hip hop. Nikasema ya, mimi na rap. Kweli nimeingia studio mimi kweli nilikuwa nimeenda kurap, nilikuwa nimeenda kutengeneza nyimbo yangu kweli nikarap. Yaani mpaka kabaki ameshangaa. Kwa hiyo na maana kila mtu anakuwa na appearance yake kwamba mimi nishajijua ni nani, si unajua. Kwa hiyo Kisogo najua mimi ni Kisogo, kwa hiyo siwezi kujifananisha, labda nijifananishe na Yankila, alafu Yankila ataitwa nani?
Ataitwa Kisogo pia. Bwana, hebu tufanyie opening mwanangu katika Street Upcoming, tuaminishe washikaji kwa vile ambavyo waweza kufanya kwenye rapping.
Ya, kwa sababu ujue rap ya sasa hivi, rap mimi ninayofanya, ninafanya rap ambayo inazungumzia sana mapenzi. Yeah, mimi nafanya rap zangu nazungumzia sana mapenzi. Yeah. Okay. Baby so please baby, venye ulivyo mzuri, nikikuona natetemeka venye nikicheki samche mpaka mzuki nanipata, na siku kiniacha nitakuwa mgeni wa nani ma. So jua wapo wengi kwa streets wanatoa macho, japo kwa sinaga shilingi, lakini muonekano si upo no. Siku hizi kubwa ni kubwa wa keshi, lakini siku hizi wenye pesa ni wazushi wazushi, hawawezi hizo ligi. Lakini kutana na mtoto wa bushi bushi ambaye hawazi yoyote, kishika ligi anakimbiza bao nyingi kumzidi mwenye keshi. Sa najiuliza sometimes, siku hizi binadamu tuna malazi mengi sana. Nashangaa mwanaume tunasifiwa sana, hatuli chumvi nyingi, tunakula chumvi za chini. Da, maskini sijui atakayepona ni nani.
Mimi nipo nitapona. Bwana, utaniandikia comment hapo kupitia CMB Bright TV, niambie mwanangu wewe Kisogo hatari, inabidi arudi tena katika interview. Bwana Kisogo, una kazi ngapi ambazo ushaweza kuziachia mpaka sasa hivi?
Mada nina kazi zipo kazi nne.
Na mwitikio ukoje kwa raia?
Kwa sababu mara ya kwanza nilifanya game, nimeanza kufanya mwaka 2021 rasmi kuingia kwenye game. Baada ya hapo nilirekodi ngoma moja kwa Machmo. Nilivyorekodi ile ngoma, kuna director mmoja akaniambia tufanye kazi. Akaniambia nataka nishuti. Sema nilipokea kwa sababu ni mwamba ambaye alisema tufanye kazi. Tulivyoenda kushuti, bahati mbaya jamaa alikuwa anajifundisha kwamba kushuti. Ngoma ikatoka, video ikawa, unajua kuna zile video zinakuwa nyeusi.
Kachenga. Lakini kwa sababu ndo nilikuwa naanza, yani mimi niliona shega kwamba safari ya muziki unajua ina migogoro mingi sana. Baada ya hapo ngoma tuliupload, kweli tulipambana, nahisi ndani ya mwezi mmoja ilikuwa kama na view walikuwa wameangalia kama watu 1.5K mwezi mmoja. Yeah. Nikakaa nikaja nikarekodi ngoma nyingine kwa Sarubiti. Kwa Sarubiti nilikutana na Zali, nimefika nimeflow pale, bahati nzuri akawa amekuja Mario. Baada ya kufika Mario pale akasema nani ana flow, kwa sababu mimi mara nyingi huwa ananifananisha na flow kama Nenga Billnass. Sema nani ana flow kama Billnass? Mwanangu Salo akamwambia kuna mwanangu upo ndani kula na flow. Akasema da. Akamwambia brother samahani, naomba mimi sina la kukulipa, lakini naomba uninyongee chorus. Hata ukipiga mluzi brother mimi ndio kimepita hiyo. Akasema da, brother akasema da, mdogo wangu haina shida, kwa najua huwezi kunilipa. Kweli alinyonga chorus pale, nikanyonga verse, nikakamilisha ngoma. Sasa bahati mbaya ilikuwa kama mwezi wa 8 mwaka 2022. Mimi nilikuwa nataka kushuti kwa sababu ilitakiwa nijimeki hela mkwanja mrefu kusudi nishuti na director mkubwa. Lakini baada ya hapo director na nilio Mario alienda South, kulikuwa na EP yake, alikuwa ameenda kuachia, alienda kufanya kina Majizo wale. Alienda kufanya nao. Kwa hiyo mimi nikawa nimempigia, kila nikimpigia simu mimi siwezi kumlaumu kwamba hivi kwa nini brother anampigia simu anakuwa hapokei. Kwa sababu alikuwa tayari yuko South. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu nilikuwa nishapata director, nikawa nimemlilia katika hali zangu, akaniambia fresh mdogo wangu mimi tutashuti. Lakini Mario hakuwepo, nilishuti kweli ngoma, nimemaliza kushuti, tuka-upload ngoma ikaenda, tukamtumia Mwanga, tukatumia watu blog tofauti tofauti. Kwa hiyo kazi ikawa imeenda. Yeah.
Mario alisemaje baada ya kushoot hiyo video yeye akiwa hayupo?
Da, mwanangu si unajua wale wanakuwa ni watu wakubwa. Kwa hiyo nilimtumia tu link. Alisema safi sana mdogo wangu, nakuona mbali. Yaani comment yake tu alisema nakuona mbali.
Hajalaumu kwa nini sijakuwepo wala nini?
Hawezi kulaumu kwa sababu mimi mwenyewe sikumlaumu kwa sababu hakuwepo. Unajua mtu unapofanya naye, kwa mfano mimi nikifanya kazi na mtu halafu kwenye video akawa hayupo, siwezi kumlaumu kwa sababu ile ni nyimbo yangu. Na maana naweza kufanya hata kama angekuwepo naweza nikafanya peke yangu au ya goma likaenda, kwa sababu mimi ninachoshukuru tu alini embrace kama mdogo wake. Yeah.
Director gani ambaye amenyonga kichupa?
Alinyonga kichupa director Mantelo na muitaga jini.
Ni mkubwa sana.
Da, bro, mimi siwezi kumuelezea sana ila yule jamaa namuitaga jini. Yule mwambe kwanza siku nakutana naye situation ya kukutana naye kwenda kushuti. Nilikuwa nimebeba mabegi kama matatu yana nguo kibao. Na changamoto ilikuwa kwa madada du ambao inatakiwa ma video vixen ambao inatakiwa wa champagne kwenye kichupa. Kwa hiyo tuliwaita baada ya kuita mtu, kila mtu anakuwa anakuja kwa muda wake, si unajua. Kwa baada walivyokuja pale ikabidi bana, kabla hujatulipa hatuwezi kushuti. Nikamwambia bei gani? Akasema da, kwa sababu ni wewe. Walinitajia hela ambayo kwa mimi uwezo wa kutoa inakuwa ni changamoto, lakini niliwaomba kwa kweli, niliwaomba bana, samahani, mimi sisi ndo tunaanzisha safari, kwa sina hela za kuwalipa. Akasema da, basi nguo zitakuwa juu yako. Nikamwambia fresh, kwa sababu upande wangu ilikuwa hakuna changamoto. Akasema fresh, tuliishi.
Kwa nini upcoming wengi wakitoa nyimbo zao za mwanzoni hawazingatii sana kwenye video kali?
No, mimi video kali mimi nazingatia sana video kali. Bro, mimi naamini yani video kali nazingatia sana. Yani mimi siwezi kuchukua direct kisa nimerekodi alafu nikutane na mtu ambaye hajui alafu nimpe kazi yangu, mimi siwezi. Nazingatia bora ni nijimeki nikusanya hata milioni 1, japokuwa najua kurudisha ni kipengele. Ndio maana kuta mtu anashindwa kuacha muziki kwa sababu akikumbuka hela alizotoa nyuma inabidi tu mwanangu ukaze. Yeah, bora mimi nimpe director milioni 1, japokuwa sina uwezo, bora nijimeki nimpe milioni 1, lakini niachie kichupa ambacho hata mwaka 2050 watu watakuwa wanasema da, mzee alikuwa na mzee alikuwa anapambana sana.
Idea ya jina Kichogo, kwa nini ujiita Kichogo?
No, sio Kichogo, mimi naitwa Kisogo.
Kichogo, Kisogo ni jina moja tu, hauna utofauti.
Na tofauti kwa sababu ile ni Kichogo alafu ni Kisogo. Kwa hiyo ukisearch YouTube, ukiandika Kichogo haiji. Lakini ukiandika Kisogo platform zote inakuja. Ya Kisogo.
Nani alitoa idea ya jina hilo? Au wewe mwenyewe?
Da mwanangu mimi nakumbuka. Mimi hilo jina aliniita babu yangu.
Yaani ni real name yako?
No, mimi sio jina langu kwamba jina halisi kwamba ni jina langu, no. Yaani ni jina alikuwa ananiita babu yangu.
Kwa nini sasa babu akuite wewe Kisogo njoo? Kwa nini?
Nakumbuka nahisi kwa sababu nyumbani pale tulikuwa tunashare watu wawili jina moja. Kwa sababu mimi naitwa Joseph. Kwa hiyo alikuwepo Jose na Jose mkubwa na Jose mdogo, mimi nilikuwa Jose mdogo. Kwa hiyo na maana babu akawa ananiita wewe Jose Kisogo njoo. Yaani sasa sikujua tafasiri yake.
Atofautishe.
Sijui sasa yeye yani apate yeye atofautishe, lakini kuna watu wengine ukimwambia kwa sababu anaita Jose Kisogo anakuambia Jose kwa sababu una kisogo. Hapana, mimi sina. Binadamu yote akina na kisogo, si unajua eh? Yeah. Huwezi kuwa binadamu bila nini?
Sema mimi sina.
Huwezi kuwa binadamu bila kuwa na kisogo. Yeah.
Joseph, mimi nakuita Joseph, jina lako halisia. Kisogo niwaache watazamaji wangu wataweza kucomment pale tofauti ya Kichogo na Kisogo. Niandikie tu bwana, mwambie Nodo, hivi Kichogo ni hiki, Kisogo ni hiki. Mimi nitaruka nazo comment zako. Bwana Joseph, safari yako ya muziki ilikuwaje mpaka kufikia hapa sasa hivi ulipo?
Da mwanangu, safari yangu ya muziki nakumbuka ilikuwa mimi unajua nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa nafanya shuleni, nilikuwa naandikia washikaji. Mimi sikuwaga na idea ile ya kupenda kuimba, lakini nilikuwa naandika sana. Nilikuwa naandika, kuna mwanangu alikuwa anaitwa Katuni. Alikuwa anaitwa Katuni, kwa nikimwandikia nyimbo akipanda kuimba wakati wa mwenga au kwenye graduation alikuwa anatunzwa sana, unaweza kujikuta anatunzwa hata 70,000, 50,000. Akitoka hapo akishuka stejini anakuja ananifuata mimi. Anamfanya mimi kama mhasibu wake. Tunahesabu hela toka 70,000, ananiambia brother, samahani, wewe chukua shilingi 50,000, mimi nizuie 20,000 kwa sababu wewe ndio umeandika nyimbo, mimi sina talent yoyote ile. Na mimi no, wewe si ndio uliyeimba pale, wewe usiwaze, wewe ishi pale. Atanipa 20,000, lakini alikuwa analaani sana. Baada ya hapo nikawa najichanganya kwa watu tofauti tofauti. Nafika naandika, sema dala, lakini mwanangu mbona una kitu sana ukiflow. Sasa nikawa na download beats hizi na kwa najaribu kutembea. Natembea hivyo, natembea. Baadaye ndo mwaka 2021 nilipata studio. Mwanzo nishaongea kwa Machimo pale. Nikaenda nikamwambia brother, samahani, mimi sijui kuimba na sijui kurap, najifundisha, tujifunze. Si unajua sisi tunazaliwa hatuna chochote kile, lakini kipaji kinakuja. Wewe nimefika pale nimefurahi, kasema da dogo, mbona kitu sana. Kweli nifanya na mwanangu mmoja alininyongea chorus anaitwa Daddy Blonde. Yeah, ni mwanangu sana. Ni brother ambaye hakunidharau kwa sababu nilivyokuwa naanza ilikuwa ni changamoto.
Safari yako ya muziki ya kukutana na watu tofauti tofauti imekuongezea kitu gani katika muziki wako?
Ya safari yangu ya kukutana na watu tofauti tofauti, I hope kwamba imeniongezea kitu kikubwa, kwa sababu naamini mwanzo nilikuwa sijijui kwamba nina nini, lakini sasa hivi ukisema kwamba Kisogo, hata akisikia kwenye interviews anasema da, huyu mwanangu vipi? Na maana bila wale washikaji kukutana nao sidhani kama ningekutana na wewe hapa. Na maana hata hii ni hatua kubwa kwamba nakutana na washikaji wananipush kuelekea sehemu nyingine, naenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba ni hatua ambayo mpaka sasa hivi nimefika hapa, ni hatua kubwa. Bila washikaji wale kukutana nao sidhani kama ningefika huko.
Tunashauri nini vijana ambao wanakuwa na vipaji alafu wanakaa nyumbani, anaogopa hata kwenda kwa producer kumwambia bwana mimi nina kitu fulani au nisikilize katika hiki ambacho ninacho?
Da, hapana, kikubwa ni kujiamini, kwa sababu unajua tuwe tunajiamini tunachokifanya. Ukitaka kurudi nyuma unaweza ukawaza. Mimi nilikuwa nawaza, da, hivi kweli mimi watu watakuja kunisikiliza nikiflow au nikiimba? Mimi na sauti gani? Lakini nikawa nasikiliza ngoma ya Kingwendu ile hujatulia tulia huyu demu ni mapepe.
Anakiimba jau tu.
Yaani
Alafu kaenda.
nikaja nikasikia tena ngoma moja, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kinyambe, marehemu sasa hivi ni brother ya Mungu amrehemu. Alikuwa sijui Kinyambe na mbonge nakupenda staki. Sasa jua mbona washikaji wanaimba kawaida alafu bado watu wanawapokea. Kwa nini na mimi nisifanye? Sasa nikaingia rasmi kwamba mimi nikaamini kwamba mimi nafanya. Kikubwa tu ni kujiamini kwamba mimi nina nini ndani, tunaenda wote.
Ngoma yako ishakucheza katika media kubwa yote hapa.
Ya, ngoma yangu imechezwa Clouds FM, imechezwa TBC, kuna interview nishafanya TBC FM, imechezwa Global Line pale nishafanya interview Wasafi. Kwa hiyo nashukuru sana mabrother ambao nakuwa nakutana nao nikiwa push kazi, nikiwatumia kazi, wananipokea. Mimi naamini mafanikio yapo mbeleni, hakuna mafanikio yanayokuja bila kupambana bro.
Wana kauli yao wanasema vijana bila connection utoboi. Hii kwako wewe imekaje?
Hapana, ndo hapo hivyo utakuja kuambiwa kwamba bila mganga utoboi. Sasa ukiamini hivyo na uwezi ukatoboa, lakini mimi ninachoamini kuhaso tu, yani mikazo inatakiwa. Uwezi ukapata management ya waje. Yani ni kama kuna mwanangu mmoja haendi studio, hajawahi kurekodi, lakini anakuambia mimi nasubiri management. Just imagine atapata management, nani atamuona?
Wewe una manager anaweza kusimamia kazi?
No, mimi nipo kama mimi.
Wengi sana washikaji ambao wanaweza kufanya nao interview wanakwama kwenye management. Changamoto inakuwa ni kwa wale manager au changamoto ni kwa nyinyi wasanii?
Da mwanangu, unajua kwanza, unajua watu tupo tofauti sana. Kwa sababu unajua mimi na harakati zangu ambazo zinaweza zikanifanya nikapata hela, japokuwa sijapata mafanikio makubwa sana, lakini napata kidogo naridhika. Na harakati zangu ambazo na biashara ndogo ndogo zinakuwa zinanipusha hapa na pale. Kuna watu tunawaajiri wapate riziki. Si unajua sisi ni watoto wa mama ntilie, kwa hiyo tumesomeshwa kwa mtaji wa chapati. Kwa hiyo na maana tunavokuwa lazima tunakuwa na hasira ya kuhaso sana. Yeah.
Unawezaje kumuinspire kijana ambaye anatamani kufika hatua ambayo wewe umeweza kuifika? Kusogeza mziki kama hivyo unaweza kusema umepata interview Clouds, umepeleka ngoma Clouds. Uliwezaje kupeleka ngoma zako Clouds katika media watu wakacheza mziki wako?
Mimi mwanzo mi pale Clouds sikuwa na connection, lakini connection nilikuja kuipata Tongwe Record. Baada ya kwenda Tongwe Record, kuna mwanangu alinipeleka Tongwe Record. Tumefika pale nikaonana na Bin Laden, unaona, nikaonana na Tunche pale. Kwa sababu Tongwe Record unajua ni studio kubwa. Kwa hiyo mali presenter pale walikuwa wanakuja wengi. Wakija pale Bin Laden akawa anasema da, nina mdogo wangu huyu ana kazi zake. Kwa hiyo akikwambia una kazi zake inabidi umsikilizishe. Sometimes naambia hebu mwanangu chana. Chana. Unachana pale, unampa ngoma, anaisikiza, da hii ngoma kali. Kesho njoo ufanye interview. Yeah.
Hivyo tu rahisi hiyo.
Kesho njoo ufanye interview. Unajua siwezi kusema kama kuna mambo yapo in deep, lakini lazima upambane.
Kwa Mkubwa Fella hatua ya kufika step mpaka ukafika kwa Mkubwa Fella, kwa mkubwa na wanaye kufanya kazi. Nani ambaye alisupport wewe kufika pale?
Kuna mwanangu ambaye yupo mtaani. Yeye ana connection pale. Na pia pale kufika ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilifanya kazi, nilifanya ile kazi kubwa na Sarubit pale, Saru anaitwa Sarubit ndo alininyongea kwa sababu ana connection pale Wasafi. Kwa hiyo na maana ni simu moja tu, unajua wanakuambia muziki ni respect. Kwa hiyo usipokuwa na respect huwezi kufika mahala. Kuna maana yeye alipiga simu, nina kijana wangu naomba, anakuja.
Sogo, thanks kwa time yako. Wadau wakikuhitaji kupitia social media wanakupataje?
Instagram natumia naitwa Kisogo Classic 96 baby. Facebook naitwa Kisogo Classic 96 baby. TikTok, pote platform zote jina ni hilo hilo moja. Yeah.
Mwitikio ukoje kwa YouTube?
YouTube nilivyo upload, kwa sababu YouTube nimeupload ngoma ngapi? Ngoma mbili za video. Angel Fest na niliyofanya na Mario sio mbaya, inaitwa sio mbaya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi subscribers wamepanda, walipanda sana. Na mwitikio YouTube hiyo ngoma niliyofanya ilienda hivyo. Na hata mtaani ilikuwa inaenda, ilienda sana. Ya, ilikuwa ya moto kwa sababu kuna wanangu walikuwa nimesoma nao wapo Rwanda, na pia kuna kipindi nilienda Kenya. Kwa no harakati zangu biashara.
Kwa ajili ya huo muziki wako.
Nikakuta ngoma zinapigwa. Yaani ngoma inapigwa, kuna mwanangu yuko Rwanda, ngoma ilipigwa, akamwambia tu mwanangu mimi namjua. Akamwambia acha shobu, mjui huyu. Mimi namjua, ngoja nimpigie simu.
Saa 8 za usiku ni data ilikuwa on, nashangaa napigiwa simu. Kwanza jamaa akaniandikia message, samahani naomba upokee. Kajua kuna nini? Nilivyopokea nikawasha taka, akaniambia huyu hapa mwanangu, huyu hapa. Mimi namjua huyo. Sababu tunawaambia hawa wanasema sikujui ngoma zako zinapigwa huko. Nasema da, niona ni hatua kubwa sana kwamba da Mungu ana brace sana. Si unajua muziki kufanya ni kazi na inatakiwa upige kazi kweli, yani ifanye kazi iwe kazi kweli.
Inabidi tuamini kile tunachokiamini.
Yaani tuamini tunachokifanya, kwamba tuamini kwamba tutafika, kwa sababu kuna watu ambao yani siwezi kusemea sana, lakini sasa hivi tunaona ni mafamous sana.
Hawajakata tamaa katika Bwana Kisogo, asante kwa time.
Hawajakata tamaa. Da fresh mwanangu.
Mtazamaji wa CMB Bright, ulikuwa umekula chuma na Kisogo ameweza kufanya vizuri sana kunako game ya hip hop hapa nchini Tanzania. Bwana, I hope umeweza kufurahia hiki ambacho nimeweza kukupa. Mimi naitwa Nodo Mills, nilikuwa na director Panza, anaweza kufanya kichupa kinaonekana fresh kabisa. Kama hujaelewa hii interview, wewe niandikie tu pale kwenye YouTube channel yetu ya CMB Bright TV. Mwambie bwanangu umezingua kinoma, au mwanangu big up sana, ongeza hiki, punguza hiki. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Tukutane next time hapa hapa kupitia CMB Bright TV. Endelea kufurahia vipindi vya hapa hapa CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana. Tukutane next time. Ciao. Hey.
Streets upcoming. Yeah, man.
Nyama ni wingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.